Nikaendelea kufikiria ni nini cha kufanya. Nikajisemea mwenyewe, ngoja tu nijifanye. Yaani nijifanye kama naangalia video chafu. Maana nikisema nipayuke hapa, huyu mwanaume mwenye ndevu za hatari anaweza kuniua. Maana hawa wenye hizi ndevu mimi nina mashaka nao, na jina lake lenyewe ni Utata. Jamani, mume wangu anaukatikia wa mwanaume mwenzie. Yaani huyu Saidi anahisi kama anafanyiwa jambo la maana vile. Anampa dole gumba, mume wangu analinyonya, huku anashindiliwa tango kisawa sawa. Yaani tango linazama nje ndani bila shida yoyote. Mimi nikaona mpaka kinyaa sasa kuangalia, maana naona aibu, aibu sana. Hivi unawezaje kuyashuhudia yale ambayo mumeo anayafanya? Tena anafanywa na mwanaume mwenzie ambaye yote hayo ulikuwa unatakiwa wewe umfanyie. Nikasema kimoyoni, kikubwa nishajua mume wangu ni shoga. Sasa nitajua jinsi gani ya kufanya. Nikaondoka zangu kupanda gari. Huku moyoni nawaza sana, hivi kwa nini? Kwa nini wanaume wameamua kufanya huu ushenzi? Nini kilimkuta mume wangu mpaka anajihisi na yeye anayo haki ya kufanyiwa vile? Yaani nawaza huku naondoka. Nikasema dunia imefika sehemu mbaya sana. Yaani mwanaume anayemfanyia shoga huwezi kumjua, ila anayefanywa ndiye anajulikana. Yule Saidi na ndevu zake zote zile anadinda kwa mwanaume mwenzie. Nilijiuliza maswali mengi mengi sana na nikawaza mpaka nafika kijijini kwetu. Nikasema kimoyoni, aya, simwambii mama, acha nitajua wa kumwambia mimi mwenyewe. Na yakanishinda, naomba taraka. Siwezi kukaa na mwanaume shoga mimi. Sasa ina maana gani raha mwanaume asimame, akunyandue? Hata ukija kijijini huko umekutana na bwana wako wa zamani, mkumbushane enzi. Amekupa mimba, unajua unampa mumeo kwa kigezo kitandani, akizai haramu. Sasa yeye asimamishi, anataka aniumbue au? Basi Helman akaja nyumbani, akajifanya ananisaidia kutwanga kisamvu. Sasa mimi nashangaa kisamvu kimekubali mtwango, kinalia fyoko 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 kwenye kinu. Helman anacheka. Namuuliza Helman, unacheka nini? Akaniambia, Fatma, acha tu, unajua wauni sio watu. Yaani walikaa wakasema neno kisamvu cha kopo. Mimi simuelewi anamaanisha nini. Namuuliza kisamvu cha kopo ndo nini? Kabla hajajibu Helman, anakuja babu yangu anasema, we Fatma, mjini umeniletea nini? Mimi nikamwambia babu, nimekuja ghafla tu, ila safari ijayo nitakuletea zawadi. Akaniambia, mjukuu wangu Fatma, naomba nikwambie maneno machache. Wewe uwe makini sana na unipe jibu la kweli. Mimi nikacheka, nikamwambia, aya babu, nakusikiliza. Akaniambia maneno haya: kosa kubwa analolifanya binadamu ni kumwomba Mungu amtendee miujiza juu ya jambo fulani, huku nafsi yake ikiwa haina imani kuwa jambo hilo linawezekana. Wasichana wengi wanakesha kumuomba Mungu awape mume mwema, mwaminifu, mwenye upendo na anayejali.
huku nafsi yake ikisema wanaume wa aina hiyo walikufa kwenye vita ya pili ya dunia. Je, Fatma, mume wako ni mwema? Mimi nilishangaa kimoyoni. Alafu nikasema, babu anamaanisha nini juu ya swala lake? Nikaona nimjibu, ni mwema kwa sababu hakuna ubaya alionifanyia. Kama mnyelo ametoa mnywelo wake kwa Saidi. Nilipomwambia babu hivyo kwema, akaguna, akaondoka. Sasa Helman akanambia, Mai, twende basi nyumbani mara moja nikachangamshe damu, mwenzako nina hamu na hiyo. Nikamwambia poa, acha niweke kisamvu ndani ili twende ukanipe utamu. Kweli nilifanya hivyo. Sasa nafika kwa Helman ananiambia, Fatma, uko umempa mume wako, mi sitaki, naomba kisamvu cha kopo. Nikamwambia Helman, kama ungekuwa unataka kisamvu si ungesema, ningekuchotea pale nyumbani. Akaniambia, Fatma, acha utoto, unakuwa kama umetoka shamba sana, nipe samvu hilo. Nikamwambia Helman, mimi sina msamvu, wewe nifanye niondoke, si unajua mama akiamka atanitafuta. Akaniambia aya basi, vua ubongoe nikunyandue fasta. Na mimi nilikuwa sijui nia yake ni kavua. Na mimi nilikuwa sijui nia yake, nikavua nikabongoa. Yani nilivyokaa vile bongo, nikamkumbuka mume wangu alivyobongolewa na Saidi. Jamani, nashangaa Helman ananipaka baby care kwenye mfereji wangu wa msambwanda. Namwambia, ndio nini Helman unataka kufanya? Nashangaa ananiambia mimi sitaki huko, naogopa kuwa ng'ombe. Siku hizi wake za watu wanaliwa ndogo tu, au kwa jina lingine jicho, naomba jicho. Mimi simuelewi anamaanisha nini. Nikajua staili mpya inaitwa jicho. Nikamwambia haya poa, chukua hilo jicho. Jamani, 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 kilichotokea sasa we da, akaniweka tango kwenye mnyelo. Da. Usikose simulizi sehemu ya 3 ya Mume Wangu Shoga ambayo imeandikwa na mtunzi Fatma Salehe na kusomwa kwenu nami German The Lioness Voice. Namba za Fatma Salehe ni 0623 59 75 52. Endelea kufuatilia kwa hadithi nzuri na tamu zaidi. Hii ni Mume Wangu Shoga. Fuatilia upate sehemu ya 3.